Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wakati kwa staa yoyote Uingereza ama Marekani kumiliki ndege binafsi ama kutumia ndege binafsi ya kukodi ni sehemu ya ufahari kwenye vitu vya gharama ambavyo wanakuwa na vimiliki ama kuvitumia vinavyowapa hadhi ya juu. Kuna tafiti imefanywa na kubainika upande wa mastaa hasa kwa Marekani wanaomiliki ndege binafsi wanachangia pakubwa sana uchafuzi wa mazingira kwenye ndege zao kutoa hewa ya carbon dioxide kwa wingi zaidi, na hii ni kutokana na ruti nyingi zisizo na maana kufanywa na mastaa husika mara kwa mara. Tafiti hii imefanywa na Driven Digital Marketing Agency waitwao YARD, ambapo wameeleza kuwa mjumuisho wa matumizi ya ndege binafsi za mastaa kwa Marekani ndani ya mwaka huu kwa staa mmoja tu pekee amezalisha tani 3256.3, hiyo ni kwa mwaka, ambapo ni zaidi ya mara 465 uzalishaji wa hewa hiyo kwa mtu anayetumia ndege za umma, ambapo huzalisha tani 7 tu kwa mwaka. Kupitia utafiti huu, hii ni list ya ndege za mastaa 10 ambazo zimeongoza zaidi kwa utoaji wa carbon dioxide kwa mwaka huu ndani ya miezi 7 tu, kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Julai. Nafasi ya 10 hii imeshikiliwa na rapper Travis Scott. Rapper huyo ameshika nafasi ya 10 kwa ndege yake ndani ya miezi 7 kuemit ama kutoa hewa ya carbon dioxide tani 3033. Imetajwa kuwa kwa mwaka huu pekee ndani ya miezi 7 ametumia takriban dakika 8384 sawa na siku 5.8 kwa kuwa angani na ndege yake binafsi, na umbali wa safari zake ni miles 7.3 pekee, ambapo kama angeamua kutumia gari kusafiri basi safari hizo angekuwa anatumia dakika 10 tu. Kuna hii picha aliposti hivi karibuni Kylie Jenner akiwa na Travis, huku kwa mbele kukiwa na ndege zao binafsi ambazo zinafanana sana na kuandika utataka utumie ndege yangu mpenzi ama yako, na hapo mashabiki wakamshambulia pakubwa sana kwa mrembo huyo kutumia ndege hovyo kwenye safari fupi mpaka za dakika 24 tu kwa gari, ila yeye amekuwa akitumia ndege na kumkosoa vikali sana. Na watu walidhani kwamba kutokana na matumizi mabaya ya Kylie Jenner upande wa safari za anga maybe angeingia kwenye top 10, lakini haijawa hivyo, na mpenzi wake Travis Scott ndo amehusu kwa kushika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 ni Oprah Winfrey, mtangazaji huyu mkubwa na mkongwe wa nchini Marekani ameshika nafasi hii kwa matumizi ya ndege yake binafsi akiwa amezalisha tani 3491 za carbon dioxide. Huyu ametumia usafiri huo mara 68 kwenye ndege yake yenye thamani ya dola milioni 75, ambapo safari fupi zaidi ambayo aliwahi kuifanya ilikuwa ya dakika 14 pekee, ambayo kwa safari fupi kama hiyo ilizalisha takriban tani moja pekee ya carbon dioxide. Nafasi ya 8 imeshikiliwa na mwigizaji Mark Wahlberg. Yeye ameshika nafasi hii kwa matumizi yake ya ndege binafsi ambayo amezalisha tani za carbon dioxide 3735, ambazo hizi zimetokana na safari 65 alizozifanya angani. Licha ya wingi huo ni sawa na dakika 10,324 alizozitumia kusafiri, ambapo ukizihesabu kwa siku ni kama alitumia siku 7 tu angani kwenye hizo safari zote 65, na hii tu na kwenye zile safari horera ambazo alipaswa kutumia gari kama mbadala. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na Kim Kardashian. Kwenye listi hii haijashangaza sana kwa Kim Kardashian kutokea kwenye familia yao kuhusu kwenye hii listi, ambapo wote kwenye familia yao kwa pamoja wanafahamika kwa kuishi maisha ya kifahari na matumizi mabaya ya ndege zao ambazo ni binafsi, na kwa mwaka huu pekee yeye amezalisha tani 4298.5 za carbon dioxide kupitia ndege yake kwenye mjumuisho wa safari zake takriban 57 angani, ambapo ni mara 609.8 ya mtu mmoja kiasi cha hewa hicho ambacho hutoa kwa mwaka, na ni takriban dakika 85.4 alizozitumia kwenye safari zake zinazokadiriwa kuwa na umbali wa mile 99.7, na safari yake fupi zaidi aliyowahi kuifanya ni ya dakika 23 tu. Nafasi ya 6 imeshikiliwa na director Steven Spielberg. Yeye kupitia ndege yake amezalisha tani 4465 za carbon dioxide katika safari za anga 61 alizozifanya ndani ya miezi 7, na safari pekee aliyotumia muda mrefu ni safari aliyotumia dakika 47 pekee. Huyu kwa muda ametumia dakika 12,341 katika safari zote ambazo ni sawa na siku 9 tu ambazo amezitumia akiwa angani, na hii ni kutokana na safari fupi fupi sana ambazo amekuwa akizifanya mara kwa mara. Nafasi ya 5 imeshikiliwa na Blake Shelton, mwimbaji wa country. Huyu amezalisha tani 4495 za carbon dioxide kwa matumizi ya ndege yake binafsi kutokana tu na safari 111 alizozifanya ndani ya mwaka huu, ambapo ni sawa na dakika 12424 alizotumia angani. Nafasi ya 4 imeshikiliwa na A-Rod, huyu ni b-ball ama basketball player na pia ex wa Jennifer Lopez ambaye ametumia safari 106 za ndege kwa miezi hii 7, yani kuanzia Januari mpaka Julai, ambapo estimation yake ya safari zote ni sawa na dakika 80 tu ambazo ametumia kwa kila safari moja, na kwa hilo amezalisha tani 5342 za carbon dioxide tangu Januari. Kwenye top 3, yani nafasi tatu za juu ambazo zimesalia, nafasi ya tatu inashikiliwa na rapper na pia mfanyabiashara Jay Z ambaye ameshika nafasi hiyo kwa matumizi ya ndege yake binafsi, ambapo amezalisha tani 6981 za carbon dioxide kutokana na safari 136 ambazo amezifanya kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka Julai, ambapo kwa makadirio ya safari zote za rapper huyo ni kama ametumia wiki mbili tu kuwa angani. Tani 6981 ni zaidi ya mara 997.3 carbon dioxide ambayo anaitoa mwanadamu kwa mwaka, na safari hizi huwa ni za kibiashara na mambo yake binafsi, huku akiwa hajafanya tour ya kimuziki tangu mwaka wa 2017 ambapo matumizi ya ndege huwa inakuwa ni makubwa zaidi kutoka kwa rapa huyo. Mwanamasumbwi Floyd Mayweather anayeshika nafasi ya pili amezalisha tani 7076.8 za carbon dioxide kwa matumizi ya ndege, huku akiwa amesafiri angani mara 177 tu, ambapo inatajwa kuwa kwa safari hizo zote ni kama alikuwa akitumia usafiri huo mara 25 kwa kila mwezi kuanzia Januari, ama alikuwa akisafiri kila siku, huku ikitajwa safari fupi aliyowahi kuifanya ni dakika 10 angani. Kwa Tanzania ambao huwa mnatumia flight, unaweza kusema dakika 10 ukiwa angani ni kama unatoka wapi kuelekea wapi kwa jiji la Dar ama katika mkoa wote. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Tylor Swift, mwimbaji huyu ambaye ameshika nafasi hii huku akitajwa kwa matumizi ya ndege yake binafsi amezalisha tani 8293 kwa miezi 7 ndani ya mwaka huu kwa safari 170 alizozifanya tangu Januari, ambapo ni sawa na dakika 22,923 alizotumia angani ama siku 15 tu. Imetajwa hii ni kutokana na mjumuisho wa tour za kimuziki ambazo anazifanya na kuwa kwa safari moja hutumia hata dakika 80 kulingana na umbali kuanzia mile 139 kwa kila safari. Ni kwa nini mastaa hawa wakubwa kwa nchini Marekani wameingia kwenye hii list ya uzalishaji huu mkubwa wa carbon dioxide kupitia ndege zao binafsi? Hii ni kutokana na safari fupi sana ambazo wamekuwa wakizifanya, na mastaa hawa imetajwa kuna baadhi yao wamekuwa wakitumia mpaka dakika 15 tu angani, yani safari ambazo walipaswa maybe kutumia usafiri wa gari, wanaamua kutumia ndege bila kujua kwamba ni hatarishi kwa mazingira, na wao kama mastaa kuwa mstari wa mbele katika uchafuzi wa mazingira kama hivi, na yote ya yote ikitokana na matumizi makubwa ya mafuta ambayo wanatumia kwa ajili ya safari hizo kwa kila safari. Kwa mfano, Tylor Swift ametajwa kuwa kwa safari moja hutumia zaidi ya magaloni 128 ya mafuta. Hiyo ilikuwa ni top 10, na upande wa top 20, yani kwenye nafasi zingine 10 za juu, yani ukiachana hii top 10, kwenye nafasi 20 za mjumuisho mastaa wengine ambao wameweza kuingia kwenye hii list ni pamoja na Kylie Jenner, Drake, Tiger Woods, Magic Johnson, Harrison Ford, Jimmy Carrey pamoja na Tom Cruise. Hii hapa ni SNS Management.